Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Channel hii inazungumzia masuala mbalimbali ya afya, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na mada nyingine zote ambazo nitaziweka kwenye channel hii. Lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunaziweka kwenye channel hii. Na channel hii inazungumzia mada mbalimbali za afya, na leo tutakwenda kuzungumzia tatizo la kutopata hedhi kwa wanawake ambao walikuwa tayari wanapata hedhi. Sasa tatizo linakuwa ni nini? Ndio kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia siku ya leo. Tukisema mwanamke anakuwa hapati hedhi na wakati alikuwa tayari anapata hedhi, tunasema ni pale ambapo mwanamke huyu anakaa kwa zaidi ya miezi mitatu mfululizo bila kuona hedhi yake, na wakati kipindi cha nyuma alikuwa hana tatizo hilo la kutokuona hedhi yake. Kwa akikaa zaidi ya miezi mitatu, hapa tunasema tayari huyu mtu ana tatizo la kushindwa kuona hedhi yake. Na kama alikuwa anaiona zamani, ina maana kuna sababu ambazo zinaweza zikawa zimepelekea kuwa kwenye tatizo hilo, na ndizo ambazo tutakwenda kuzizungumzia siku ya leo, na tutaangalia matibabu yake yanafanyikaje. Sababu kubwa ya kwanza ambayo imezoeleka kwenye jamii ni ujauzito, na hiyo sitakwenda kuizungumzia kwa sababu kama mtu atakuwa hajaona siku zake kwa miezi mitatu mfululizo, kitu cha kwanza atapima mimba. Atakapoona sio mjamzito, basi pale ataanza kuziona, kutafuta hizi sababu nyingine ambazo nitakwenda kuzizungumzia leo. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inakuwa inasababisha matatizo haya ni matatizo kwenye mfuko wa uzazi. Matatizo kwenye mfuko wa uzazi ndiyo sababu ya kwanza ambayo inapelekea mtu anashindwa kuziona siku zake. Na matatizo haya ya kwenye mfuko wa uzazi ni yapi? Kuna tatizo kubwa zaidi ambalo huwa linahusishwa ambalo liko kwenye mfuko wa uzazi ambalo linaitwa kitaalam Asherman syndrome. Sasa tatizo hili ni ukisema Asherman syndrome inamaanisha nini? Asherman syndrome ni tatizo ambalo linatokana na mfuko wa uzazi kukwanguliwa sana na kuumia na hivyo kutengeneza makovu na ule mfuko wa uzazi kushikana, na baadaye kwa sababu mfuko wa uzazi upo hivi, kwa hiyo unapokuwa umekwanguliwa sana ama umeumizwa kwa ndani, wakati unapopona unakuwa unashikana shikana kwa ndani. Kwa hiyo unaposhikana shikana kwa ndani itapelekea kwamba ile sehemu ambayo ipo kwa ndani ya mfuko wa uzazi ambayo inatakiwa iwe kubwa inakuwa imebanwa kutokana na kwamba ile kuta za ndani za mfuko wa uzazi zimetengeneza makovu na zimeshikana shikana. Kwa hiyo hii itapelekea kwamba huyu mama atashindwa kuona siku zake, kwa sababu tunachofahamu kwamba mfuko wa uzazi kwa ndani ndio ambao huwa unakuwa, na baadaye kile kipindi cha hedhi, ile damu ambayo inatoka huwa inatoka kwenye kuta za ndani za mfuko wa uzazi. Kwa hiyo kama kuna makovu na zile sehemu za ndani zimeshikana shikana, huyu mtu atakosa kuziona siku zake. Kwa hiyo atakapofika hospitali kuna vipimo mbalimbali ambavyo atafanyiwa kwa ajili ya kuweza kugundua kwamba ana hilo tatizo. Kuna kipimo ambacho tunasema tunafanya progesterone challenge. Atafanyiwa hiyo kuweza kugundua kwamba je, huyu mama anaweza akaona siku zake. Lakini baadaye kuna kipimo kingine tunakiita hysterosalpingography ambayo kinaangalia mirija ya uzazi, kinaangalia mfuko wa uzazi kwa ndani ukoje. Kwa kipimo hiki tunaweka materials, inawekwa materials fulani ambazo zinatoa mwanga, na baadaye huyu mtu anafanyiwa hiko kipimo ambacho sasa yale material ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuleta reflection ya mwanga yataonyesha kwa ndani ya mfuko wa uzazi pakoje. Kwa hiyo daktari ataweza kuona kwamba hili tatizo lipo, na baadaye Mgonjwa huyu ataweza kupewa matibabu, na matibabu ambayo yanafanyika ni kuweza kuondoa yale makovu makovu na zile ule mshikano kwa ndani ya mfuko wa uzazi ambao umejitengeneza. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kwanza ambacho huwa kinapelekea huyu mama anaanza kushindwa kuona siku zake na wakati alikuwa anaziona siku zake. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kitu cha pili ni matatizo kwenye ubongo. Na kwenye ubongo hapa tunazungumzia sehemu moja ama tezi moja ambayo iko kwenye ubongo inaitwa pituitary gland. Huyu mtu atakuwa na matatizo kwenye hii tezi ya pituitary, ni wazi kwamba atashindwa kuziona siku zake hata kama alikuwa tayari anaziona siku zake. Na hii tezi ya pituitary sana sana inaweza ikawa na matatizo makubwa mawili. Tatizo la kwanza linaitwa pituitary adenoma ama kwa jina lingine tunaita prolactinoma. Huu ni uvimbe kwenye hii tezi ya pituitary, ambayo tezi hii ya pituitary inahusika kabisa kuzalisha hormone zinazo ratibu mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Kwa hiyo inapokuwa hii tezi ya pituitary imepata matatizo, ni wazi kwamba huyu mama atashindwa kuziona siku zake vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia hili tatizo la prolactinoma ni kwamba kuna hiyo tezi ya pituitary inazalisha kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin, ambayo hii homoni ya prolactin ikiwa nyingi kwenye mzunguko inapelekea kuharibu ule mzunguko wa kawaida wa zile hormones nyingine ambazo zina control mzunguko wa hedhi wa mwanamke, ambazo ni kama follicle stimulating hormone, luteinizing hormone na hizi nyingine estrogen na progesterone zinapata zinashindwa kufunction vizuri kutokana na kwa kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin. Lakini pia tatizo jingine linalotoka kwenye ubongo kutoka kwenye hiyo tezi ya pituitary na ambalo linaweza likapelekea mama akashindwa kuiona hedhi yake ni tatizo linaitwa Sheehan syndrome. Tatizo hili linatokana na kupoteza damu nyingi wakati mama anapojifungua, na baadaye hiyo tezi ya pituitary kuanza kupata matatizo ya seli zake kufa, ambayo tunaita kitaalamu pituitary necrosis, kutokana na kiwango kidogo cha damu ambacho kitakuwa kinafika kule, na baadaye hizi seli zikianza kufa zitapelekea kwamba uzalishwaji wa zile homoni zinazoratibu mzunguko wa hedhi itakuwa uzalishwaji ni mdogo. Kwa hiyo utapelekea huyu mama atashindwa kuona hedhi yake. Kwa hiyo tunaweza tukachukua historia kwa huyu mtu ambaye ana matatizo haya ya hii tezi ya pituitary. Tunaweza tukafanya viwango vya hormone kupima, kuangalia kiwango cha follicle stimulating hormone, luteinizing hormone. Tutaangalia hormone mbalimbali na matatizo mengine. Kwa hiyo baadaye tutagundua sasa kwamba ni tatizo ambalo linatoka kwenye ubongo, kwa sababu tutakuwa tumechukua historia, labda mama alipoteza damu nyingi sana wakati alipojifungua kwa mara ya mwisho. Tutaangalia na hizi hormone, tutazipima, tutaona zimepungua. Baadaye tukisha jiridhisha au tukajiridhisha kwamba ana hiyo prolactinoma, ataanza kupata matibabu ya ambayo yatakuwa yanadili na kupunguza hiyo kiwango cha prolactin, kwa sababu kuna dawa ambazo anapewa huyu mama. Lakini pia tunaweza tukampa dawa zingine ambazo zinakuwa ni replacement ama zinachukua nafasi ya zile homoni ambazo hazizalishwi vizuri na hii tezi ya pituitary. Lakini kuna tatizo jingine ambalo linatokea kwenye ubongo pia Ambalo hili sasa ni la tatu kwenye yale matatizo ambayo nimekwisha yasema, kwa sababu tatizo la kwanza nimesema linatokea kwenye mfuko wa uzazi, la pili nikasema linatokea kwenye ubongo sehemu ya tezi ambayo inaitwa pituitary, na la tatu sasa linatokea kwenye ubongo lakini kwenye sehemu inaitwa hypothalamus ambayo ipo kwenye ubongo. Na hii matatizo ya hypothalamus ambayo yanapelekea mtu kushindwa kuona siku zake ama kuona hedhi yake ni yapi? Ni matatizo ya hypothalamus ambayo yanapelekea ni kwa mfano kufanyaji wa mazoezi sana. Hii inaitwa exercise associated amenorrhea. Mtu anafanya mazoezi sana, mwanamke labda ni mcheza mpira, mwanamke au huyu mwanamke anakuwa labda anacheza tenisi, anacheza basketball au ni anafanya mazoezi mengine ambayo yanampelekea kwamba anafanya sana mazoezi kiwango kwa kiasi cha kwamba anaathiri hii hypothalamus na kupelekea kwamba ashindwe kuzalisha vizuri homoni ambazo zinatakiwa kuzalishwa. Lakini pia kuna matatizo mengine, kwa mfano uzito wake unakuwa unapungua sana, kwa sababu pia uzito unapopungua kuna kiwango fulani cha mafuta ambacho kinahitajika ili mwanamke aweze kupata hedhi. Kwa hiyo akiwa na kiwango kidogo sana cha haya mafuta kutokana na kuwa mwembamba sana, kwa wale wadada ambao wanakuwa wanajinyima chakula, anaweza akaishia kupata tatizo la kutokuziona siku zake. Lakini pia stress kwa kiwango kikubwa, iwe physical ama mental stress. Mtu anapokuwa amepata stress kwa kiwango kikubwa sana, inaweza ikampelekea pia yeye kushindwa kuziona siku zake. Lakini pia kuna matatizo mengine ambayo yanatokana na matumizi ya dawa za kuzuia ujauzito ambayo tunaita contraceptives. Watumiaji wa dawa kwa ajili ya kusaidia kwenye mzunguko, hawa pia wako kwenye hatari pia ya kuweza kupata hili tatizo la kushindwa kuziona siku. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanatokea na kuweza kusababisha wamama kushindwa kuziona siku zao. Kwa hiyo kama una tatizo hili, tafadhali ni kuombe unaweza kuacha mawasiliano yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini, ama unaweza ukanitumia message kwenye sehemu ya maoni hapo chini ili tuweze kufanya mawasiliano na niweze kukushauri njia gani ya kufanya. Lakini kitu kikubwa ambacho unaweza ukakifanya ni kuweza kufika hospitali na kufanyiwa vipimo stahiki ili kuweza kugundulika kwamba tatizo lako ni lipi kati ya matatizo ambayo nimekwisha kuyataja, na uweze kupata matibabu ambayo ni sahihi. Tafadhali nikukumbushe pia kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia nikukumbushe kushare video hii kama utaona ni video ambayo imekufaa. Lakini pia usisahau kuweza kuacha like pamoja na comment yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie afya njema.